Generation. We've been called for to show His excellence. Hey, all I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, for I know who I am.
Thank you, Lord. I bless you and I adore you. I give you adoration and I give you praise. Mighty name of the Lord. Worthy is the name of the Father. Reka mama babo zikerebo. Rebo zikayana. Raka baba babo zika. Oh Jesus. Oh King of Glory. Oh mighty Savior. Jesus. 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 Tunakuita Yesu. Asubuhi ya leo. Yesu tunakuita. Yesu tunakutamani. Yesu tunakuabudu. Yesu mwana wa Mungu. Achilia uwepo wako. Achilia nguvu zako. Achilia roho wako. Achilia kuwepo kwako. Yesu Kristo mwana wa Mungu. I bless you today. Jesus, you're the Lord. You died on the cross because of my sins. Oh God. Jesus. Yeah. How excellent is your name, oh Lord. How excellent, how excellent is your name. How excellent is your name, oh Jesus. Inua mikono miwili juu. Jina lako litukuzwe Bwana, jina lako. Inua mikono miwili juu. Yeah. Jina lako litukuzwe. You're the Lord today. Reka mama babo zikayana. Rama shakara bozikayana. Rabo zikerebo. Robo zikayana. Rema shakara bozika. Rimo zikerebo. Every demonic agenda, I break you now. I break you now. I break you now.
Of God. You're in the presence of God. Remo, Raka, Rika, Robo Zikayanda. I bless you. Lord, I bless you. Lord, I bless you. Lord, I give you adoration. Lord, I give you adoration. Lord, I worship you. Oh God. Kila mmoja piga magoti yako. Kila mmoja piga magoti yako. Kneel down before the Lord. Kneel down before the Lord. Kila mtu apiga magoti yake. Kila mtu apiga magoti yake. Nifanye jinsi ambavyo upendavyo. Nifanye jinsi ambavyo upendavyo. Oh God. Oh God. Oh God. Oh Jesus. Oh King of Glory. My Savior. Umekuwa Mungu pamoja nasi. Bwana, umekuwa mtakatifu. Bwana, umekuwa Mwokozi. Oh Jesus. Yesu wako Bwana. Bwana ni Mungu mkuu. Bwana ni Mwokozi Bwana. Bwana ni mtakatifu. Bwana ni mfalme. Jehova Shalom ni jina lako. Shaddai, sufficient of our God. I bless you. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit we pray. Amen. Bwana shangwe, makofi na vigelegele. Haya, twende makofi hivi. Oh Jesus. All the other gods, they are the works of man, but you are the Most High God. There is none like all the other, they are the works of Ninaitwa Boniface Mwatha Kamau, mimi ndiye mchungaji hapa na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu salvation, ambao mnatusikiza hapa na ambao mko nyumbani, ndiposa tukaweze kuelewa wokovu ni nini. Twende katika kitabu ya John chapter 3. Now there was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews. This man came to Jesus by night and said to him, "Rabbi, we know that you are a teacher come from God. For no one can do these signs that you do unless God is with you." Jesus answered him, "Truly, truly, I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God." Nicodemus said to him, "How can a man be born when he's old? Can he enter a second time into his mother's womb and be born?" Jesus answered, "Truly, truly, I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit. Do not marvel that I said to you, you must be born again." Verse number 8. The wind blows where it wishes, and you hear its sound, but you do not know where it comes from or where it goes. So it is with everyone who is born of the Spirit. Verse number 9. Nicodemus said to him, "How can these things be?" Jesus answered him, "Are you the teacher of Israel, and yet you do not understand these things? Truly, truly, I say to you, we speak of things we know and bear witness to what we have seen, but you do not receive our testimony. If I have told you earthly things that you do not believe, how can you believe if I tell you heavenly things?" Verse 13. No one has ascended into heaven except who has descended from heaven, the Son of Man. Verse 14. And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, so must the Son of God be lifted up, that whoever believes in him may have eternal life. Verse 16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have eternal life. Acts chapter 3. Acts chapter 3, verse 19, the Bible says, "Repent therefore and turn back, that your sins may be forgiven, that times of refreshing may come from the presence of the Lord, and that he may send the Christ appointed for you." Verse 21, muishike vizuri. Whom heaven must receive until the time for restoring all the things about which God spoke by the mouth of his holy prophets long ago. Moses said, "The Lord will raise up for you a prophet like me from my brothers. You must listen to him in whatever he tells you." Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Nataka kusikia amen nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumza kuhusu wokovu. Biblia inasema ya kwamba Yesu wakapatana na mwalimu mmoja aliyekuwa anaitwa Nicodemus. Na Biblia inasema ya kwamba Nicodemus alikuja wakati wa usiku. Kwa nini alienda wakati wa usiku? Kwa sababu alikuwa Mfarisayo. Na Wafarisayo walikuwa wapinzani wakubwa wa Yesu Kristo. Na Biblia inasema ya kwamba kuna mambo Nicodemus alikuwa ameona Yesu akifanya na akashindwa, Yesu anafanya haya mambo kwa njia gani? Na katika John chapter 3 tunaona conversation ya Nicodemus wakiwa na Yesu, na Yesu anamueleza mambo mengi Lakini anasisitiza sana kuhusu wokovu. Praise the name of Lord. Na akamwambia ya kwamba chochote kimezaliwa na mwili kina the characters za mwili, na chochote kimezaliwa na roho kina characters ambazo ni za roho. Na Yesu akaongea sana kuhusu wokovu, na akamwambia ya kwamba katika John 3 verse 15, na kama jinsi ambavyo Musa aliinua joka pale jangwani, hivyo ndivyo mwana wa Adamu lazima ainuliwe. Na John 3:16 akasema, na Bwana, for God so loved the world. Ambao wananisikiza na ambao mko hapa, is a very famous verse, but we know the weight of that verse. Praise the name of Lord. Na akapatia na mwana wake wa pekee, ndiposa yeyote atamwamini atapata eternal life. Na Yesu akasema hawezi ona ufalme wa mbinguni kama haujazaliwa tena. Baada ya kuhubiria watu 3,000 wakaokoka, anaelezea kwamba nayo mbingu itaendelea kushikilia Yesu Kristo mpaka wakati kila sikio litasikia sauti ya Bwana. Praise the name of Lord. Yesu Kristo ameshikiliwa na ameshikiliwa na mbingu mpaka kila sikio lisikie. Kwa nini tukaweza kupokea wokovu? Ni kwa sababu gani watu waokoke? John chapter 1 verse 4, Biblia inasema ya kwamba wote waliomwitikia, wote waliompokea walipatiwa neema na nguvu za kuitwa watoto wa Bwana. Wakati tumeokoka, jambo la kwanza hutendeka katika maisha yetu, tunapata right ya kuwa mtoto wa Bwana. Praise the name of Lord. We receive that legal right. Today, Pastor Mwatha ni mtoto wa Bwana. Yeyote anayekiri Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake, yeye ni mtoto wa Bwana. Praise the name of the Lord. Biblia inasema katika Romans 5 verse 21, salvation brought grace in our lives and exempted the law. Wokovu ulileta neema ya Bwana na ukatuondoa katika sheria. Sheria ilisema lazima tungekufa baada ya kufanya dhambi, lakini neema inasema baada ya kufanya dhambi kuna kutubu na kupokelewa tena. Praise the name of Lord. Si neema ni tamu kuliko sheria. Bwana Yesu asifiwe. Galatians 3 imeongea sana kuhusu sheria. Yesu akafanywa sheria mwenyewe na akafanywa laana katika msalaba na akasulubiwa na akasema ya kwamba sheria imeisha. Ninakuombea siku ya leo, pokea neema ya Bwana. Nasema upokee neema ya Bwana. Nasema upokee neema ya Bwana. Nataka kuongea mambo matano yaliyoletwa na wokovu. Wokovu ulitukomboa na kunyanyaswa na kuteswa na shetani. Wakati hatuko tumeokoka, tulihukumiwa kifo. Maana Biblia inasema ya kwamba katika Romans 3:23, for all have sinned and have fallen short of the glory of God. Bwana Yesu asifiwe. We were under the captivity. We were under the law. We were under the rulership. We were under the kingship of the darkness. Lakini baada ya wokovu, Biblia inasema ya kwamba the curtains were cut into two. Bwana Yesu asifiwe. God gave us a choice. Tukaamua ya kwamba tutakuwa ndani ya mwangaza ama tutakuwa ndani ya giza. We were under the leadership, the dominion. We were under the captivity of the devil. But after salvation, we received the grace. We are no longer the devil. We are under the grace of the Lord. Somebody say amen. Nashukuru Bwana siku ya leo. Siko chini ya mamlaka ya giza. Niko chini ya mamlaka ya Mungu. Inua mikono yote miwili juu. Sema, oh Lord, ni asante kwa kufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu. Nilikuwa nimehukumiwa kifo, lakini Bwana siku ya leo Baba niko uhuru. Pigia Bwana Yesu makofi. We were destined to hell. We were destined to hellfire. We were destined to slavery. Lakini Biblia inasema ya kwamba Tukakombolewa, tukakombolewa, nasema tukakombolewa, nasema tukakombolewa. Yesu akasema ya kwamba yote yamekwisha. Ni kwa sababu ya wokovu. Praise the name of the Lord. Jambo la pili, Colossians 1 verse 14. Tukapatiwa redemption, tukapatiwa freedom, freedom of worship. After salvation, we received redemption. We were redeemed of the Lord. Praise the name of the Lord. Tukapata nafasi ya kwenda kwa Mungu usiku, ya kwenda kwa Mungu mchana, ya kwenda kwa Mungu asubuhi, ya kwenda kwa Mungu saa 6, ya kwenda kwa Mungu saa 8. In other words, tulikuwa tumeshikwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba we got an access to the throne. Praise the name of the Lord. We got an access. Son and daughter of God. Let me tell you something. You have an access to the throne of God. Ukitaka Mungu wakati wowote unaweza mpata. Maana tulipanga laini sana tukienda kwa manabii, tulipanga laini sana tukienda kwa seers, tulipanga laini sana tukiwaambia mtuombee, lakini Yesu akasema mtakuwa mnajiombea. Wakati mnaomba mnasema our Father who art in heaven. Si wakati mnaombewa, wakati mnaomba. Bwana akatupatia neema na akatupatia nguvu na akavunja vunja minyororo yote iliyokuwa imetuzuilia kumuona Mungu. Nasema minyororo ilikatika. Nasema minyororo ilikatika. Nasema minyororo ilikatika. Number 3, Colossians 1 verse 14, Biblia inasema hivi: baada ya Yesu Kristo kufa tukapokea redemption, the forgiveness of sin. Verse 15 inasema, he is the image of the invisible God, the firstborn of all creation. Jesus is the image of God. He is the firstborn of all creation. Why is he the firstborn? Kwa sababu ndiye wa kwanza kufa na kufufuka baada ya kuzikwa. Baada ya kuzikwa akafufuka, na akafufuka akiwa na redemption yetu. Lakini Yesu Kristo akatulipia gharama yote na akatulipia deni yote, na ndiposa siku ya leo tuko huru. Bwana Yesu asifiwe. Niko huru ndani ya Bwana. Salimia mtu mwambie niko huru ndani ya Bwana. In fact, the Bible says katika Galatians chapter 3, Biblia inasema verse 28, there is no Jew or Greek, there is neither slave nor free, there is no male and female, for you are all one in Christ Jesus. Nataka kuongea watu ambao waamini wanawake wanaweza hubiri na ambao wanatazama siku ya leo. Galatians 3 verse 28. We are all one in Christ Jesus. I say we are all one in Christ Jesus. Kitambaa katika mara mbili. Everybody was given an access. Bwana Yesu asifiwe. Anybody can serve the Lord. Anybody can praise the Lord. Anybody can worship the Lord. Anybody can preach Jesus because we received redemption. Lakini ambao wanaamini sheria, Galatians 3:21, is the law that contrary to the promise of God? Certainly not. For if a law had been given that could give life, then righteousness would indeed be by the law. But the scripture imprisoned everything under sin, so that the promise by faith in Jesus Christ might be given to those who believe. We were under the imprisonment of the law. Everything that the law said was sin. But through redemption, we received the righteousness of God. There is no righteousness in the law. So sheria iliongea tu kuhusu Kuna sheria. Verse 24. So then the law was our guardian until Christ came. Bwana Yesu asifiwe. So sons and daughters of God, we are not under the Old Testament, which is the law. We are under the New Testament, which is the grace. Bwana Yesu asifiwe. Wafarisayo, the Sadducees, the chief priests waliamini sana, na ndio maana Yesu alisema Mary Magdalene akaletwa mbele za Yesu, ameshikwa akifanya usherati. Yesu ninaona akainama na akachukua mate na akaanza kuandika mambo na akasema, kama hujaifanya dhambi, chukua jiwe, gonga huyu mama. Verse 24 inasema, so then the law was guardian until Christ came, in order we might be justified by faith. Verse 25, but now that faith has come, we are no longer under the guardian. Paulo anaambia the foolish Galatians, hatuko chini tena ya sheria. Kanisa la sasa, it is until we understand we are not under the law. Jambo la tatu, salvation brought reconciliation and peace with God. Colossians 1 verse 19 to 22. Salvation, it reconciled us with God. We were alienated. Tulikuwa tumetenganishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So, wokovu ulituleta karibu sana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa karibu sana, tukapata nafasi ya kuita Mungu wetu Baba, Abba Father, Heavenly Father. Mbeleni kabla ya wokovu it was called blasphemy, lakini baada ya wokovu tukapata nafasi ya kuendana tu kwa Mungu tukitaka. Kama sasa hivi nikitaka, hata sasa hivi niko kwa Mungu and nobody can question me because now I have been reconciled. Reconciliation means ni kuletwa pamoja. Isaiah 1:18, hata kama dhambi zenu ziko namna gani, kujeni tukaweza kureason together. We were alienated. We were very far from our God. Yesu akatuleta pamoja na akasema, I will never call you servants again. From today you are my friends. You are my friends.